Asilimia 73 ya Wakenya wanasema nchi haiendeshwi vyema, wakilalamikia uongozi mbaya, kupanda kwa gharama ya maisha na ukosefu wa ajira kama vigezo vikuu vya maoni yao kuhusu serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na kampuni ya utafiti ya Infotrack, asilimia 15 ya Wakenya hawajui wanakoelekea, huku asilimia 11 ikisema imeridhishwa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Utafiti huo pia umemweka waziri wa usalama Kithure Kindiki kidedea kwa asilimia 30 kwa wanaopendekezwa kuchukua nafasi ya naibu rais Rigathi Gachagua endapo atabanduliwa ofisini wiki ijayo. Asilimia 60 ya Wakenya hawakuwa na mapendekezo yoyote.
We went further to ask you, why would you prefer XYZ? Then, of course, for Professor Kindiki, experience and track record had 33% as one of his highest. Then, of course, competence, 28%. Integrity and not being corrupt, 21%. Development conscious person, mentioned by 18%. Those are the four. For Governor Anne Waiguru, his highest score was respectful at 27%, then enhanced gender representation, 22%,